Kifuli cha kishetani kilichofunga maisha yako, kikafunga maendeleo yako, kinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mchawi wa kwenu aliyekuita jina akafunga kifuli, akachukua biashara yako akaita jina na akafunga kifuli, akasema ya kwamba amekufunga. Biashara yako ikafungwa, tumbo yako ikafungwa, umejaribu kupata watoto imeshindikana. Maisha yako ya ndoa, relationship, mahusiano, unajipata ya kwamba unaachwa kiholela. Unapata ya kwamba unapata wanaume wazuri wanakuahidi kukuoa, wadada wazuri unawaahidi, kila fika mahali mambo inaharibika. Siku yako ya kufunguliwa ni leo Thursday saa 2 za usiku leo hii. Hii siku tumeiombea na tumeingojea kwa muda. Njoo ufunguliwe. Wewe ambaye umeishi kilio, umeishi kuteseka, umeishi na kung'ang'ana, unafanya kazi lakini pesa zako hazikusaidii, pesa isimami kwa mikono. Hiyo siku yako ya kufunguliwa si ingine, siku ni ya leo. Huyo mchawi wa kwenyu aliyetaja majina yako na akakufunga, majina ya watoto, unapata ya kwamba maisha yako haisongi. Unaniambia pasta, ile maisha ninakaa si yangu, ni kama mtu amenibadilishia, nyota yako iliibiwa, kumbe ni mchawi alitumia kifuli akafunga maisha yako. Basi na mimi kama mtumishi wa Mungu nimejiandaa kwa ajili ya kukufungua. Leo nakuja na kifuli na mafuta ya upako, anointing oil. Tukutane hiyo masaa. Weka simu yako alarm. Tumebakisha masaa kadhaa kabla tufikie hiyo masaa, tuje kwa ibada. Make sure ya kwamba umeingia kwa ibada ukiwa wa kwanza, na utaona kile Mungu atafanya kwa maisha yako. Baada ya ibada ya leo, hesabu 24 hours, miujiza itaanza kufanyika katika maisha yako. Maisha yako haitakuwa ya kawaida. Wewe unatamani kujenga, unatamani kuolewa, wewe ambaye unajipata ya kwamba mambo yako imekwama, njoo kwa ibada ya leo ukutane na mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu hutuma mtumishi kwa maisha ya mtu ili akukomboe. Alituma Musa ili atoe wana wa Israeli kule Misri. Maybe Mungu ndiye amenituma leo nije nitoe maisha yako katika maisha ya utumwa, maisha ya kukataliwa, kuonewa. Si tukutane hiyo masaa saa 12. Na sasa jamani, utanipataje kama haujanifollow? Ukikutana na hii video, make sure kwamba umenifollow, alafu tungoje ibada. Nikiingia live itakupatia notification ikwambia kwamba prophet wako ameingia live kwa ajili ya kukufungua. Again, uko pale unaota ndoto mbaya, ndoto ambazo hazieleweki. Umefungwa katika ulimwengu wa roho, umefungwa na ndoto, unaota ndoto ambazo zinakuchanganya. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Ndoto zote nimeziweka pale. Unaota na ukinyolewa, unaota ukiwa shamba, unaota na maziwa, unaota na ndoto za kila aina. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Watch na usubscribe, na Mungu atakubariki sana. God bless you. Tukutane kwa hiyo ibada ya leo, usikose. Wewe ambao umelia muda mrefu, njoo kujia ushuhuda wako, kujia nyota yako, kujia baraka yako kwa jina Yesu Kristo. Unapo ni follow ukingoja ibada, si muujiza wako uachiliwe kwa haraka, adui yako aibishwe kwa Yesu Kristo, na huyo mchawi wa kwenu azikwe by fire by force. Tukutane kwa hiyo ibada in Jesus name. I am ready for you in Jesus name.